Ibra, mambo vipi?
Ba fresh.
Uko poa kabisa?
Bwana, niko poa kabisa.
Wanakuita mtaalamu wa soka.
Yeah, kabisa.
Wamezoea hivyo. Bwana Ibra, tunaona ushindani msimu huu umekuwa mkubwa sana. Azam naye pia ameingilia katikati katika Kulo na Doto. Ukitazama hii inakupa picha gani na tutakavyomaliza msimu?
Yeah, naweza nikasema msimu mpaka hivi sasa tukijaribu kutazama kwa maana namna ambavyo msimamo ulivyo, unaweza kuona Simba, Yanga na Azam wote wanaonekana kuwa ni timu ambazo zimejipanga vizuri kuwania ubingwa, ingawa kuna maeneo madogo madogo ambayo inawezekana akawa wanatofautiana, lakini ukijaribu kutazama wote wameshaonyesha sifa za kwamba wapo kwenye mapambano ya mbio za ubingwa, kwa sababu kwa sasa Simba ana alama 34, Azam ana alama 35, Yanga pia ana alama 35, ingawa Yanga amecheza mchezo mmoja pungufu dhidi ya hao wengine. Maana kama akishinda atafikisha alama 38, itakuwa ni tofauti ya alama 3 dhidi ya Azam, atakuwa tofauti ya alama 4 dhidi ya Simba. Kwa wastani hapo tunazungumza labda ni michezo miwili, hawa watu wakishinda wana uwezo wa kumvuka. Sawa. Kwa hiyo ligi inaonekana tayari na ushindani kwa sababu ya utofauti wa hizo alama, lakini pia kama saizi ukitazama Azam ana winning streak ya michezo 8 mfululizo, Azam kashinda. Hili si jambo dogo, si ndio? Tunamzungumza pia Yanga alikuwa ametoka kucheza michezo 49 mfululizo pasi na kupoteza, akaja kupoteza kwenye mchezo dhidi ya EF ambao ulikuwa ni mchezo wa 50, na tunazungumza kwenye mchezo 14 kafungwa mchezo mmoja peke yake. Simba amekuwa na ups and downs, lakini unaweza kaona ni kama ame maintain kwa sababu hata kama Yanga akishinda, si ndio, ataenda kwenye eneo la alama 38 hizo. Kwa hiyo utakuta kamwacha Simba alama ngapi? Alama 4. Kwa hiyo unakuta kwamba gap sio kubwa sana la kusema kwamba basi imeisha, na bado tuna games nyingine 15 ambako ziko mbele. Kwa hiyo kwenye mapambano ya kuwania alama points, unaweza kaona hawa watatu wamekaribiana sana. Maanake inakwambia kwamba michezo miwili mbele, kama mtu hata maintain form yake, table inaweza ikabadilika pale. Kwa hiyo hii pia inafanya kila game inakuwa na ushindani, kila game inakuwa na mahitaji tofauti na mtu anaongoza kwa tofauti ya alama 10 dhidi ya mtu ambaye anamfuata. Kwa hiyo saizi Azam anaamini napaswa kushinda ili ni maintain kuwa hapa. Simba anasema napaswa kushinda ili niendelee kufukuzia hawa. Yanga anasema napaswa kushinda ili nitanue gap langu. Kwa hiyo hii inazidi kutengeneza ile ari, morali, hali ya upambanaji na kila timu kuwa na mahitaji makubwa zaidi. Uziada mwingine ambao nimeuona mpaka hivi sasa, Azam FC. Unajua Azam FC kwa miaka au kwa misimu kadhaa wamekuwa wakifanya sajili za wachezaji ambao tumekuwa tukiwaimba kwamba hawa ni bora, hawa ni vile, lakini wakija mambo huwa yanakuwa ni tofauti. Mfano walikuja wakina Never Tigere, hatukuwahi kukiona kile ambacho tukitarajia. Walikuja wakina Ali Niyonzima, hatukuwahi kuona kwenye ubora ule, si ndio? Lakini saizi ukijaribu kutazama watu kama wakina Isa Ndala, namna ambavyo wanacheza, si ndio? James Akiminiko, jinsi ambavyo wanacheza, na unaona hawa watu wamekuja kutengeneza utofauti ndani ya timu, wamekuwa na ubora mkubwa sana. Yes, wakina Tape Edinho wamekuwa wanaingia na kutoka, lakini time ambayo wamekuwa wakipata nafasi wamekuwa wanaonyesha kitu. Kwa hiyo kwa msimu huu Azam kwanza wakasema wamefanya usajili bora, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwepo wa maintain zile form zao. Mfano mtu kama Ayubu Lianga, unaona jinsi ambavyo kwenye ubora mkubwa sana. Dead ball saizi assist amekuwa akitoa, juzi pia tumeona kafunga bao pekee la ushindi dhidi ya Polisi, kaipa timu matokeo. Ukimwangalia Prince Dube, yes, inawezekana ingie sana kwenye score sheet, lakini Dube amekuwa yuko pale. Kwa hiyo Azam na pia mwenyewe naweza nikasema kwamba upana wa kikosi na ubora wa kikosi, kuna eneo Azam unamzungumza level moja na Yanga, kuna eneo unaweza kusema hata Azam kwa kikosi cha sasa anakizidi kikosi cha Simba kwa sasa kwenye eneo la ubora wa wachezaji na kwenye current form, lakini pia hata upana wa kikosi kwenye zile options, nani leo naweza nikampa. Kwa hiyo kuna time nakuta Azam haumuoni Sospeter Bajana, lakini unakuwa hauna wasiwasi, si ndio? Haumuoni Bruce Kangwa, unamuona bwana mdogo, si ndio? Pascal Msindo yupo uwanjani, unakuwa huna wasiwasi, si ndio? Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana kuwa imebalance, kila mchezaji ana produce performance ambayo ni ya daraja la kati, wote wamekuwa wanatoa 50% kwenda juu. Kwa hiyo Azam na mtazama kama ni challenger ambaye amekuja kukaa katikati ya hawa mabwana wawili. Kwa hiyo inapotokea challenger ambaye pia anakuwa ana viashiria kama ambavyo tunaviona vya Azam, cheza mechi 8 mfululizo, michezo yote kashinda, lakini amekuwa anapata matokeo kwenye mazingira yote. Ndio maana nilipost wiki iliyopita nikasema sasa Azam ameanza kuonyesha tabia za Kariakoo, za vilabu vya Kariakoo. Kwenye mazingira yote anashinda.
Anacheza, kuna time hakupi performance ya daraja la juu, anaondoka na matokeo. Kuna muda anacheza vizuri, anapata matokeo. Kuna time unaona Azam anaenda, bahati inakuwa upande wake, anatembea nayo. Ni kama game tu ya Polisi. Kuna time Polisi alikuwa anaupiga, lakini Azam yeye nafasi alizopata akatumia, akapata bao hilo hilo, kalilinda, aka maintain game, imeisha. Hayo mengine mtajua nini kikubwa, amecollect alama zake tatu ugenini, amepita. Kwa hiyo ni season ambayo naiona ni ngumu, lakini hii ni marathon. Na mara nyingi sana ubora wa timu pia utakuja kupimwa kwenye ule mwendelezo. Huwa tunapenda kutumia neno consistency. Umecheza mechi 15 za kwanza, si ndio? Tunapindua kwenda 15 nyingine za pili ambazo mashindano sana yanaenda yanaongezeka, kwa maana kwamba kombe la Azam Sports Federation Cup linakuja kwa timu kama ya Azam, watakuwa na mapinduzi, najua it's obvious, lazima wataenda. Kwa Simba na Yanga wataenda mapinduzi, kombe la Azam Sports Federation Cup, watakuwa wana klabu bingwa kwa upande wa Simba, watakuwa na kombe la shirikisho kwa upande wa Yanga. Matumizi ya wachezaji kwa humo ndani yake ndo kuna injuries, kuna fatigue, kuna nini, namna gani ambavyo unaweza uka maintain. Na moja kati ya eneo ambalo Azam anaweza akawa nalo huko mbele tunakoenda, ninaamini mimi ligi haitakimbia kama ambavyo inakimbia sasa hizi. Kutakuwa kuna space kidogo. Kwa hiyo wakati Simba na Yanga wanapambana huko, Azam yeye huko amechill, anapumzika. Kwa hiyo kuna muda huo inakuwa ni advantage, na hata kwenye ligi ya England kuna siku nilikuwa nachambua nikasema huyu Newcastle, ligi itakuja kuchanganya ya England. Huyu Newcastle hata relax kwa sababu yeye yupo kwenye Champions League, hayupo kwenye Europa huko. Yeye anakipiga. Kwa hiyo shangaa mwisho wa siku Newcastle mnaweza mkamwona wa pili au watatu, mnabaki mnashangaa, yes ana kikosi bora na kocha mzuri, lakini advantage ya ratiba pia yeye hana mashindano mengi. Kwa hiyo wenye mashindano mengi huko mbele, Simba pamoja na Yanga lazima wataangalia namna ambavyo wanapaswa kubalance vikosi vyao na kuomba Mungu kwamba injuries zisitokee na mambo ya fatiki. Mfano tumeona Yanga dhidi ya EF, tumeona Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Yanga hachezi kwenye rhythm yake. Yanga hawachezi tena vile. Saizi Yanga ile timu ya ushindi ya Yanga ambayo ulikuwa ukipanga sijui Djigui Diarra, si ndio? Utapanga Juma Shaban, Dickson Job, Mwamnyeto, utamweka labda Kibwana, si ndio? Labda Bangala Aucho, sawa? Faisal Aziz Ki, utamweka Morocco, labda utamweka Bernard Morrison pamoja na Mayele. Sasa hizi kuna time inafika hichi kikosi ambacho nimekutajia ambayo ndio ilikuwa winning team ya Yanga. Unakosa wachezaji watatu mpaka wanne. Leo hao wamekosekana, kesho wamekosekana hao. Hawa wamerudi, hawa wamekosekana. Kwa ile best 11 ya Yanga saizi huioni, lakini ukija kuuliza ukisikia makocha anazungumza kuna mambo mengi. Kuna muda suspension kwa wachezaji wanatumikia adhabu, kuna muda unaambiwa huyu anaumwa, kuna muda unaambiwa huyu ana injury, na kuna muda mwalimu inabidi afanye rotation kwa sababu ya mchoko. Hawa watu waliunganisha msimu. Kwa hiyo nafikiri unaziona hizi changamoto. Hata leo watu wote wanasubiri wakatazame Yanga dhidi ya Namungo atacheza kwenye rhythm ipi, si ndio? Unaambiwa Jobu Mayele wanarejea, lakini unaambiwa Shuaboy Faridi hawapo. Usika unaona hizo changamoto. Kuna time Simba unaambiwa Chama hayupo kafungiwa, si ndio? Umekaa huko unaambiwa Augustine Okrah hayupo, si ndio? Hujakaa sawa unaambiwa sijui Sakho na nini. Huku sijui Israel Mwenda anaumwa. Hujakaa, kwa hiyo kuna time unakuja kukuta kwamba ins and outs za wachezaji zinapokuwepo, kuna muda zinamnyima mwalimu kuwa na ile best 11 yake ambayo mara kadhaa walimu wengi sana huwa hawapendi kukosa hawa wachezaji wale ambao wanaamini kwamba hawa ndio wanatengeneza kikosi changu bora. Yes, unaweza kumkosa Mayele leo, lakini kumkosa Mayele kwenye michezo miwili, wakati huo tena Aziz Ki unamkosa, wakati huo Dickson Job unamkosa, lazima kuna ile balancing, kuna zile pattern team combination mwalimu ataikosa. Ndio maana kuna time tunasema kwamba Yanga ana games kadhaa hapa nyuma anashinda, lakini tunazungumza anashinda kwa sababu ya ile mentality, lakini pia kuna eneo ubora wa wachezaji, lakini hawachezi kwenye ile rhythm yao ya kawaida. Kwa hiyo hizi ndo faida ambazo Azam yeye anaweza akapita nazo. Muda ambao Simba anajitafuta kwenye dirisha dogo la usajili aongeze idadi ya watu ili apate ubora, wakati Yanga naye pia anaendelea kupambana wachezaji wake wote warejee. Azam yeye unakuta anakuwa na time ya kutosha ya kupumzika wanavyokuwa kimataifa. Wachezaji wake pia wengi wanaonekana wapo fit kwa sababu rotation imekuwa kubwa na mambo yanaenda kwake.
Bwana, hapo umeeleza vizuri sana. Tumalizie kwenye upande huu. Kuna hizi pia kuna battle hapa ya ufungaji bora. Moses Phiri amekuja kumchallenge raundi msimu huu. Amekuja kumchallenge msimu huu Fiston Mayele, na hivi sasa wanalingana mabao 10-10, ingawa huyu mmoja ana mchezo wa ziada. Fiston Mayele leo dhidi ya Namungo FC pale Ruangwa Lindi. Hii pia unaitazama kwenye sura ipi? Moses Phiri anaweza kuja kuwa alichokifanya kile George Mpole kwa msimu uliopita.
Naamini kwa sababu ameonyesha kwa msimu wake wa kwanza akiwa anacheza Tanzania amefika Duru la kwanza peke yake ashafunga bao 15. Manake huyu sio mchezaji wa kawaida huwa kumchukulia poa. Ni kama story ya Mayele tu. Mayele kafika Tanzania msimu wa kwanza kafunga bao 16. Haikuwa kawaida. The same story ya mtu kama Meddie Kagere. Season ya kwanza kafika aliweka bao 22 zile. Halikuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo kwanza tumekuwa tuna hiyo bahati ya kupata wachezaji wengi wa kigeni ambao wamekuja wamekuwa wanafunga. Kwa hiyo ni challenge kwa Mayele, lakini ambacho amnakionyesha Moses Phiri, Mayele pia alikionyesha. Maana yake hawa wanaonekana kwamba wote ni wachezaji wenye ubora mkubwa hasa kwenye eneo zima la kufunga. Playing style yao unaweza kusema inatofautiana kidogo. Kwa sababu Mayele tutamtaja moja kwa moja kama typical striker. Lakini Moses Phiri kuna muda unamuona ni kama anakuwa kama kiungo mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kucheza wide, left, right, lakini pia kutokea katikati au nyuma ya mshambuliaji. Mayele yeye mahangaiko yake au tunasema ni striker mtafutaji. Kuna kipindi nilikuwa na post nikawa nasema bwana Mayele ni Benzema mtupu, kwa sababu Mayele atakuja kushoto, kulia, atakuja deep, ata create, si ndio? Ataanzisha movement ya bao, ataenda nayo mpaka mwisho, mpaka anafunga. Kwa hiyo wote kwanza ni aina ya wachezaji wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji ambao wana njaa, si ndio? Hawa ni wachezaji wanaocheza kwa ajili ya timu. Hawa sio standing striker kwa maana kwamba wanasubiri mpaka wapigiwe. Kwa namna moja ama nyingine harakati zao ndizo ambazo tunaona hili bato wote wanatafuta. Utofauti mkubwa wa kwanza, Moses Phiri kwangu mimi ni clinical kuliko Mayele.
Ndio.
Yaani ana uwezo mkubwa sana wa kutumia nafasi kuliko Mayele. Licha ya kwamba kuna time movement zake nyingi zimekuwa ziko mbali na box. Wakati anaanza alionekana akicheza sana pale juu, akawa anapata huduma nzuri sana. Na ndio kipindi kile alikuwa kwenye mechi kama 4 5 alikuwa tayari na bao 7 bao 9.
Ndio.
Baadaye tukaona kwa kuna switch, unamwona anatoka anaenda pembeni anakuja kwenye matumizi ya namna ambavyo anatumika. Lakini bado akipata nafasi chache Moses Phiri anafunga. Mayele anatafuta nafasi nyingi sana na mpaka atakufunga, lakini anakosa idadi kubwa sana ya mabao. Yaani Mayele ni fighter. Mayele ni mpambanaji. Mayele anaitafuta goli. Lakini kwenye umaliziaji amekuwa anakosa mabao mengi sana. Of course ni moja kati ya sifa ya mshambuliaji. Kwa sababu hata saizi ukienda kwenye records za Premier League, mchezaji anayeongoza kwa kukosa magoli ni Sergio Kun Aguero.
Sawa sawa.
Aguero ndo anaongoza kwa kukosa magoli kwenye historia ya Premier League tangu kuanzia mwaka 92 mpaka leo.
Ndio.
Lakini Aguero huyo ndo mmoja wa washambuliaji wanaofunga sana. Kwa hiyo pia ni sifa ya mshambuliaji. Lakini kuna washambuliaji ambao tunasema wapo more clinical, namna ambavyo wana execute nafasi wanazozipata moja tu. Kabum!
Goli.
Kakuweka na ni kama ambavyo Chelsea walikuwa wanaishi na Diego Costa. Nakupa tena mfano mwingine. Alikuwepo Harry Kane, alikuwepo Aguero, alikuwepo Diego Costa.
Ndio. Ndio.
Diego Costa alifunga bao 17 zile. Lakini magoli ambayo alifunga Diego Costa ndio magoli ambayo yalishinda points nyingi zaidi kuliko Aguero, kuliko Harry Kane. Yaani kwamba Costa alikuwa akifunga Chelsea imeondoka na alama 3. Aguero akifunga Chelsea mpata sare.
Ndio.
Si ndio? Maana yake huyu mtu alikuwa anaapia kwenye matukio muhimu. Na ndio tunazungumza Moses Phiri kwenye games za Champions League, unaona alikuwa akifunga. The same pia kwa upande wa Mayele. Anafunga sana lakini anakosa nafasi nyingi sana. Kwa hiyo battle la hawa watu mimi naona litakuwa kubwa zaidi kwa sababu hawa wote ni wapambanaji. Huyu mmoja ana ubora mkubwa sana wa kutumia nafasi, Moses Phiri. Mayele ana ubora mkubwa sana wa kulitafuta goli. Yaani unaona anavotoa ili kutafuta goli mpaka analipata. Kwa hiyo ukiona hawa watu kwa hizi sifa mbili nilizozitaja, hawa wote unaona kwamba ni watu ambao wanatamani kufunga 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 kufunga. Ubora wa timu Yanga kichwani, kwenye vichwa vyao, na wote hapa ni mashahidi. Kuna muda ulikuwa unaona mazingira ya timu. Kwanza kile kitendo cha timu nzima kwenda kujipanga mnatetema, maana yake ni togetherness. Kuna muda ulikuwa tunasema kwani Yanga wanamwangalia Mayele tu. Kile lile pia ni jambo zuri. Ndio maana kuna muda Madrid wanacheza lakini wanaamini bwana hii ngoma iende kwa Benzema. Hii Benzema atatufungia bwana, ngoma iende. Spurs kuna muda anakuambia bwana hii ngoma iende kwa Harry Kane, labda kwa saizi hapo kwa Richarlison kwa sababu nao pia, lakini unaona kabisa kwamba bwana huu mzigo ni wa Harry Kane. Yaani tupambane hii ngoma ifike kwa Harry Kane. Kwa sababu pia kuna eneo la tunasema kwamba kumtengenezea mazingira, wewe ndio mfungaji wetu, kile kitu ambacho pekee kina encourage, lakini pia hata kujua kwamba bwana hii timu itatembea, wakishafika sehemu fulani ni mimi sio mwingine. Lakini ukienda kwa Moses Phiri kwanza niwe muwazi, kuna eneo tulikuwa tunazungumza Daniel Yanga na George Mpole, lakini kwa msimu huu sidhani kama kuna partnership nzuri kama ya Chama na Moses Phiri.
Ndio.
Mwana namna ambavyo anapasiana, namna anavyosetiana, yani Phiri kama ni kama ameshajua Chama akiwa na mpira eneo hili mimi niwe wapi, si ndio? Nijiposition vipi? Kwa hiyo unaweza kuona uwepo mtu kama Chama, kuna eneo umempa ubora mkubwa sana Moses Phiri kwenye kufunga mabao. Sawa. Kwa hiyo kadri Chama atakavyokuwa anazidi kuwa bora, maana yake mimi nategemea kuona Moses Phiri akiwa anaendelea kufunga zaidi. Kuna mechi hapa Chama alivyofungiwa, ndio kipindi kile pia Phiri alikuwa kanuna, stories zikaanza. Bana Chama akikosekana nafasi hazitengenezwi, Moses Phiri afungi, Moses Phiri ndio anaonekana mwenyewe ajitafutia nafasi. Kwa hiyo maana yake ubora wa Chama nategemea utamfanya Moses Phiri ashine. Huku bado nani Faisal hajawa creator wa daraja hilo kwamba ana set nafasi kwenda kwa Mayele. The same pia kwa upande wa Aziz Ki. Na mpaka saizi pale juu labda best duo ambao unaweza kusema kwamba ikiungana kwa pamoja wana uwezo wa kusetiana, unaona kwamba Yanga bado. Yaani Mayele anasetiwa sana nani au Mayele anamsetia sana nani? Unakuta kwamba hichi kitu wao bado hawajakitengeneza. Lakini flow ya timu kwa ujumla, unavyomwona labda Aziz Ki, unavyomwona Faisal, Moloko, jinsi ambavyo flow ya timu inaenda, ndio kuna muda kuna zile nafasi zinatengenezwa. Kwa hiyo positioning, movement za Fiston Mayele, hiyo njaa ambayo nimehitaji ambayo anayo, kuna muda inamnufaisha yeye binafsi kutokana pia na ubora wa timu kwa ujumla, jinsi ambavyo timu inakuwa ina flow. Kwa hiyo mimi naona ubora ambao Yanga wamekuwa nao timu inavyoenda mbele kwenye kushambulia, ubora ambao Simba wamekuwa nao ukichagizwa na Clatous Chota Chama, composure yake, passing ability, vision yake, pass niweke wapi, itaendelea kumbeba sana Moses Phiri kwa sababu amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kujiposition, lakini pia amekuwa clinical kwenye nafasi ambazo anapata, amekuwa anazitumia vizuri sana. Kwa hiyo naona ni moja ya bato ambalo ni zito na ni gumu kuliko hata bato la msimu uliopita.
Bwana, asante sana Ibra.
Bora poa poa.
Shukrani sana.
Poa poa, shukrani.